Ambacho kitaweza kwenda kutujenga. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Amina, amina, amina. Ninawasalimu wasikilizaji wote ambao ndo mara yenu ya kwanza kufungulia redio hii au kuanza kutufuatilia. Ni kipindi cha Neno la Mungu ambacho kinaletwa na mtumishi wa Mungu Pastor Richard kutoka Morogoro, VETA Dakawa. Acha nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye unaenda kulipokea neno hili na linaenda kufanyika uponyaji kwako. Baba, asante kwa ajili ya neema hii ulionipa tena kwa siku nyingine. Tazama, nalileta kanisa lako ambao linanisikiliza sasa kutoka sehemu mbalimbali. Wapo watu wakati huu wakiwa wanaumwa, wengine wakiwa wamepoteza matumaini, wengine wakiwa hawajui leo siku yao itaishaje. Nahitaji Baba ukaguse kila mmoja mmoja katika jina la Yesu, amen. Karibu katika somo la leo. Ninaguswa nikumbushe tena somo, ijue ndoto yako, ijue maana ya ndoto yako. Tunaongozwa na kitabu kinachoitwa Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 15 na Mwanzo sura ya 37 mstari wa 10 mpaka 20. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka wa 15. Ndoto ni nini? Ndoto ni taarifa ambayo mhusika aliyeota anapewa na Mungu au na shetani kujulishwa jambo lililopo au linaloenda kutokea au jambo lishapita. Ndoto, kwa hiyo unaweza ukaota Mungu akawa amekupa ujumbe yeye, au ikawa ni shetani pia akakupa ujumbe ni yeye. Si kila ndoto unayoiota ukasema labda ni Mungu amekuotesha. Kuna ndoto zingine ni shetani anasema nawe kupitia ndoto, lakini zote hizi ndoto huwa zinalenga taarifa ya jambo ambalo linaenda kutokea mbele yako, jambo lililopo au jambo ambalo lishapita. Kwa hiyo katika ndoto uwe makini sana, sababu chochote unachokiona kinakupata katika maisha yako ulianza kwa kukiota. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakipitia bila Mungu kukupa taarifa. Jambo lolote unalolipitia sasa hivi ujue huko nyuma Mungu alishasema, na sema ni ile kazi kumwelewa huyu Mungu. Ndoto za leo naenda kuongea, sitakuwa na sehemu ya kukaa sana hapa, sababu naenda kuongelea ndoto ambazo za kumwotea mtu mwingine. Unapokuwa unaota kumwotea mtu mwingine. Kwa hiyo katika ndoto hii tunaelewa tu kwamba ndoto ni nini. Mtu yeyote anapokuuliza ndoto, ndoto ni taarifa. Kwa hiyo usipuuzie kitu kinachoitwa ndoto, sababu ni taarifa ambayo inayokujulisha wewe jambo ambalo linalokuja, lililopo au linaloenda kuja. Kama unakuwa unashindwa kuitafsiri ndoto, kila Jumapili nafundisha mahali hapa, unachukua namba unanitafuta kwa wakati wako, utaweza kufafanuliwa ndoto yako na kusaidiwa kiroho zaidi. Au unaweza ukawatafuta watumishi wa Mungu ambao wamepewa karama au neema ya kuweza kufasiri ndoto na maono ya Mungu ili uweze kumuelewa Mungu anasema nini nawe. Leo naenda kuongelea ndoto za kumwotea mtu mwingine. Ndoto za kumwotea mtu mwingine. Hizi ni ndoto ambazo wewe unalala lakini unaota taarifa ile inamlenga mtu mwingine, sio wewe. Ndoto ya kwanza, ukimwotea mtu amekufa, unajulishwa huyu mtu anapatiwa na roho ya umauti ndani mwake. Ina maana hata kufa, lakini anapatiwa na roho ya mauti. Kila anachokuwa anakifanya kitakuwa kwake kinakufa. Kwa hiyo unatakiwa umwambie aombe kuikataa hiyo roho na kuikemea hiyo roho. Ndoto ya pili, ukimwotea mtu umemfumania, unajulishwa kwamba huyu ipo roho inamfuatilia kwake ya uzinifu. Mwambie aombe ili aikatae hiyo roho ya uzinifu, maana ipo siku atakuja kufumaniwa kweli na atakamatwa kweli. Ndoto nyingine, ukimwotea mtu anapita barabarani, anatembea akiwa barabarani, eza naongelea hapa, au anatembea barabara ya lami, maana ndoto huwa zinaenda sambamba na mazingira. Ndoto ili uweze kutafsiri, angalia mazingira ambayo Mungu amekuletea, alafu angalia muhusika, Angalia hivi, angalia wahusika. Kwa hiyo mtu akiota anatembea kwenye ukimwotea mtu anatembea kwenye barabara, au nimekuona tu bwana kwenye ndoto ulikuwa unatembea kwenye barabarani, maana yake unajulisha huyo mtu anatembea katika njia yenye mafanikio kwake, yenye mafanikio kwake. Lakini ukimwotea anatembea katika barabara ya vumbi, unajulishwa kwamba huyu mtu anaenda kutembea katika njia ambayo hatafanikiwa kwake. Ukimwotea ndoto mtu amejifungua, ndoto ukaota ukamwotea mtu amejifungua mtoto, lakini huyu mtu uliyemwotea hii ndoto amepata mtoto, hana mtoto na wala hana mimba, yani hana ujauzito, lakini ndoto tu ukaota nimekuotea umejifungua. Unaona, hii ndoto inakujulisha kwamba huyu mtu kizazi chake kimefungwa na nguvu za giza, ambapo Mungu anakujulisha usimame kwa niaba yake kuliombea tumbo lake ili apate mtoto, kuliombea tumbo lake ili aweze kufunguliwa huyu mtu apate mtoto. Ndoto nyingine ambao unaweza kuota, ukimwotea mtu unakimbizwa, mtu anakimbizwa, lakini wewe kwenye ndoto unaonekana umekaa pembeni, unamuona yule mtu anakimbizwa, anakimbia, anakimbia, yaani sio wewe unayeota, lakini unakuja tu ndoto unamuota fulani, nimekuota unakimbizwa, au katika kukimbizwa pale unamuona anataka kuuliwa. Hii ndoto inakujulisha huyu mtu anafuatiliwa na roho katika ulimwengu wa roho, anafuatiliwa na roho za mizimu katika ulimwengu wa roho. Yaani ina maana unatakiwa hizi roho usimame kumwombea huyu mtu ili kuweza kutoka. Yaani lengo kubwa la Mungu kuwa anakuletea wewe ujumbe umfikishie mtu mwingine, ameshakuona wewe tayari unaweza kusimama katika nafasi ya yule mtu kwa ajili ya kuweza kumsaidia yule mtu kumvusha katika vipindi ambavyo anavyovipitia. Yamkini yeye anaweza akawa anapitia katika kipindi pasipo kuelewa kwa nini hilo jambo analipitia. Kwa hiyo ili Mungu kukusaidia anakuotesha wewe mtu ambaye ni wa karibu yake, ili ufanyike daraja la wewe kwenda kumvusha huyu mtu. Ndoto nyingine ambayo unaweza ukamwotea mtu, ukimwotea kwa mfano, ukamwotea mtu alikuwa anaumwa, yaani yupo hoi, labda amelazwa hospitali ICU, lakini kila ukilala unaota amekufa, unaota wamekufa, unajulisha roho ya umauti yule mtu inamfuatilia, anaenda kufa. Kwa hiyo omba kuikemea ile roho ambao shetani anataka.